Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ali Sheikh Al-Alim Al-Allama wal-Hibru Al-Fahama, Sheikh letu, mlezi wetu wa roho zetu, Ibn Sheikh Abdullah Ayub, Sheikh Zain bin Sheikh Abdullah Ayub Al-Kamadhi, tumefurahi sana kwa uwepo wako katika uwanja huu leo. Hatuna cha kusema kwa kweli. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kijana kabambe, kijana mahiri, anojitambua sana, Mheshimiwa Hassan Bomboko, mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, wilaya tukufu ambayo unaitukuza wilaya. Sheikh Nuhu, sikusahau pia natambua uwepo wako kakaangu wewe pamoja na Sheikh Mursalini japokuwa ametajwa, lakini pia natambua uwepo wa Sheikh Ramadhan mshauri wangu japokuwa ametajwa. Mimi kazi iliyokuwa inatakiwa niifanye ishafanywa, mimi naenda upande mwingine. Wote ambao tuko katika hadhara hii, Mtume anatutambua na anatujua, na sote Mtume ametutaja. Majina yetu yamekwenda kwake yeye tulipokuwa tunamswalia, Mtume akaturudishia salamu. Tulipomsalimia Mtume akaturudishia salamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, mimi niende upande mwingine kidogo. Kwanza kabisa naishukuru sana kamati ya Irshadi ambayo imesimama kuhakikisha hadhara inakuwa kubwa kiasi hichi na inakuwa nzuri kiasi hichi. Sheikh Rashid bin Mataka alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati hiyo ya Irshadi Day. Apewe maiki asalimie na tumuone, ni mtu muhimu sana kwetu sisi. Pewe maiki, kakaa pale mzee wetu. Hadhara imshuhudie, tutajua maana ya mwenyekiti.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Si vibaya ukiwaambia karibuni.
Karibuni sana katika viwanja vya Irshadi.
Mashaallah. Lakini msimsahau mlezi wetu. Irshadi na mlezi ambaye si mwingine, naye alisimamishwa akatoa salamu, ni mzee wetu Mzee Juma wa Isondo. Mzee Juma wa Isondo apewe maiki atoe salamu, kwa sababu yeye ndio mlezi wetu. Chombo kama hichi kama hakitakuwa na mlezi kitayumba. Kwa hiyo yeye ndio mlezi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, na wewe sauti yako imekaribia kuwa ya nzege. Nisiwasahau walimu. Mimi na lugha ninayotumia ya kirafiki kabisa, walimu wenzangu wa Irshadi pia nao wote kwa umoja wao wasimame. Hata kama mtu yuko jikoni asimame huko huko, malaika amuone. Simameni walimu wangu wa Irshadi wote ambao ilikuwa nyinyi ndio wanakamati tukihudhuria vikao vya kuijadili shughuli hii. Naomba msimame wote. Walimu wa Irshadi wote simameni. Hata kama mtu yuko jikoni, nimesema asimame. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, hawa ndio walimu wa madarasa yetu. Madarasa yetu ni ya boarding, iko maeneo haya. Chambo cha Sheikh Zaini inapitia mikiki mikiki mingi sana, lakini mashallah ndio hawa walimu ambao wanatusaidia kufanya kazi, na ndio ilikuwa tunakaa nao vikao kujadili shughuli hii iende salama na iwe hivi ilivyo, na tukawashika mashati wakachangia walivyochangia, shughuli ikasimama. Naomba mkae, lakini Sheikh Wakata salimia. Sheikh Wakata asalimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maana Sheikh Wakata anatokana na madarasa hii. Sheikh Wakata, wewe unaelewa hilo eh?
Tunaelewa hivyo mwalimu? Wanatokana na madarasa hii, si ndio hivyo? Au uelewi? Usizime data bwana, washa data. Ndugu zangu, kule upande wa kina mama wako mama zetu kama ilivyoarifiwa, pia wako wake wa mashehe zetu ambao wamekuja hapa, lakini pia imeambiwa na wake zangu wako na wako kweli. Sallu ala nabii. Wake zangu, hebu mswalieni mtume hapo mlipo. Wanacheka, msimswalie. Hadhara hii imesimama iko hivi, lazima kila mmoja ashukuriwe. Kila aliyefika hapa ashukuriwe. Kila aliyekuja tumshukuru. Sisi tunamshukuru sana kila aliyekuja. Wale waliotajwa wote mimi nilitaka niwataje wote na mpaka walioachwa kutajwa, lakini mtume kawaona na kawataja na malaika wamewaona. Tutosheke na hilo, ndugu zangu watukufu wa Islam. Mimi langu ni moja tu katika hadhara hii, tushikamane na tusaidiane katika kupeleka gurudumu la Uislamu mbele. Lakini maimamu ambao mko hapa wa misikiti mbalimbali, maimamu ambao mko hapa, wenye viti wa misikiti mbalimbali, kamati za misikiti mbalimbali, zakata mbalimbali ambao mko hapa, mimi nawaomba, ikiwezekana iwe amri, tunatakiwa katika hutuba zetu tumuunge mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, tumuunge mkono kupiga vita mambo ya uvunjifu wa maadili. Sallu ala nabii. Maadili tuliona yalivunjwa maeneo ya wilaya yetu. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya yeye akasimama kuhakikisha kwamba maadili yasivunjwe, akafanya aliyoyafanya, tulishuhudia kwenye mitandao. Wakatokea waliotokea, wakampiga radi, rududi zikawa nyingi kweli kweli kwamba amefanya vibaya. Mimi natamka dhahiri shahiri, mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya hajafanya vibaya, alifanya ndivyo ambavyo inatakiwa ifanywe hivyo. Kufungia madanguro jamani ni vibaya? Madanguro, inna lillahi. Mbona wachache ndio wanaosema inna lillahi? Kwani wewe ni mshirika wa hao? Mbona unanyamaza? Inna lillahi. Maimamu, tusimameni imara, tuhakikishe kwamba katika wilaya yetu hakuna madanguro. Katika hutuba zetu za Ijumaa itakayokuja na Ijumaa iliyopita juzi, sio jana, tulizungumza habari hiyo. Tulizungumza habari hiyo na misikiti mingi ilizungumza habari hiyo. Lakini leo tumekutana hapa na waomba maimamu ambao tuko hapa, mashekhe wa kata ambao tuko hapa, tuungane na mkuu wetu wa wilaya kuhakikisha kwamba maadili mabovu hayapo katika wilaya yetu. Sisi kwanza tuanze na habari ya wilaya yetu kwanza. Maadili mabovu hayatakiwi katika wilaya zote na katika taifa. Na sisi wallahi thumma wallahi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea kijana kama huyu kabambe ambaye anajitoa kuzuia maadili mabovu. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kweli kweli, tunakupongeza sana na tunakuombea dua Mheshimiwa Rais. Hili ulilofanya jambo zuri sana kutuletea sisi Mheshimiwa Hassan Bomboko, ambaye yeye ameweza kuona haya ni maadili mabovu akayaondoa, ametekeleza wajibu wake. Sisi maimamu nasi tumuunge mkono. Sallu ala nabii. Maimamu tumuungeni mkono, wanajamii wote wa Ubungo tumuunge mkono mheshimiwa huyu. Maadili hayana dini, maadili ni maadili tu, hayana dini, hayana jamii yoyote. Jamii yoyote inatakiwa iungane na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, wazuie maadili mabovu. Danguro, inna lillahi, jina lenyewe jina bovu kabisa. Tengine nimezaliwa sija kusikia hilo jina, mimi nimekuja kulisikia nikiwa mjini. Danguro, jina gani hili? Afu leo sisi tumwachie mwenyewe tu pana.
Mheshimiwa, sisi tutakuunga mkono mwanzo mwisho, na mpaka siku ya Kiyama tutasema sisi, tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mwenzetu. Wa innamal mar'u hadithun ba'da fakun hadithan hasana liman wa. Mtu bwana ni hadithi baada yake yeye. Mheshimiwa, utazungumzwa vizuri na sisi wapenda kheri, na sisi tunawapenda maadili mazuri, utazungumzwa vizuri. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa maimamu ambao wako hapa na maimamu ambao hawako hapa, ikiwezekana hata maimamu wa nchi nzima, kwani ninalolizungumza si jambo la kimaadili? Tumuungeni mkono huyu mheshimiwa, tumsaidie. Kama kuna watu wao wanaona alichofanya sicho, sisi tuseme, tutoke mbele tuseme alichofanya ndicho. Jamani, alichofanya ndicho sicho? Mbona wanaitikia wachache? Kuna washirika wa madanguro hapa? Alichofanya ndicho sicho? Sallu ala nabii, msaleni mtume. Tuko vizuri. Mheshimiwa, usiogope, sisi tuko na wewe. Tutalia kwa Mungu mpaka tuhakikishe Ubungo wetu ni tohara. Sallu ala nabii. Danguro shekhe linatunza lile danguro, makakapoa na madadapoa. Inna lillahi. Hivi sisi tunajua maana ya madadapoa? Kama hujui muulize mwenzako uliokaa naye, muulize hapo jirani yako. Mwambie bwana, makakapoa maana yake nini? Madadapoa maana yake nini? Hatari, aibu. Hawa wakiachiwa wakafanya watakayoyafanya, dharuba, balaa, belwa, ufisadi utaenea kwetu sisi sote. Sije kaona kwamba ni mbona ni wenyewe wamejifungia kwenye kata ya Ubungo tu. Au Sheikh Salum Daudi hata hayupo hapo, maskini ya Mungu, kata yake inaharibika. Hata hayupo kabisa hapa. Nimeona katika uliosimamisha masheikh wa kata, Sheikh wa kata ya Ubungo hayupo kabisa hapa. Lakini midamu hilo tukio limetokea Ubungo, sisi tunamuunga mkono mkuu wetu wa wilaya na tunamuombea sana dua mama yetu Samia Suluhu Hassan aliyemleta mheshimiwa huyu kuwa katika kuwa ni mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo. Tunamuombea sana dua. Mama, tunakuombea kweli kweli dua huko uliko. Yaani kilicho katika mioyo yetu ukikiona unaweza kufurahi sana mama. Umetuletea mtu ambaye tulikuwa tunamtaka sana. Na yeye naye ameonyesha kwamba anaweza kuondosha madhila kwa kutumia mkono wake. Madhila huondosha kwa daraja tatu. Kuna kuondosha kwa mkono, kuna kuondosha kwa kusema, kuna kuondosha kwa moyo kukasirika tu. Yeye aweza kuondosha kwa mkono, ameondosha. Mashaka, tumuungeni mkono huu bwana. Tumuungeni mkono. Mashaka, sisemi hako nimetumwa, sijatumwa na mtu yoyote. Ni wajibu wangu mimi Sheikh wa wilaya kuzungumza hiyo habari. Ni wajibu wangu na nyie nawatuma katika misikiti yenu, kazungumzeni hiyo habari kwamba madanguro no katika wilaya yetu ya Ubungo. Madanguro katika, hebu rudieni semeni hapo. Madanguro, hatutaki madanguro katika wilaya yetu ya Ubungo. Sisi wanadini, mimi ninayezungumza hapa ni Sheikh wa wilaya, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya amani wilaya ya Ubungo ya dini mbalimbali. Kwa hiyo nazungumza kama mwenyekiti pia wa kamati ya amani wilaya ya Ubungo. Madanguro sitaki katika wilaya ya Ubungo. Sitaki makakapoa katika wilaya hii. Sitaki madadapoa katika wilaya hii. Kusema lazima tuseme. Sallu ala nabii. Kwa hiyo hii ni jadhiba iliyonipanda kuona kwamba kuna watu wanamshambulia huyu bwana mkubwa, ati amefanya vibaya. Kwa nini amewakamata watu? Ha, inna lillahi. Yaani kwenye mitandao hata sisi hatuingii, basi tumsaidie kushambulia wale wanaomshambulia. Kwani kusema haya nayoyasema si ibada? Nchi hii inaturuhusu si kuabudu unachokifikiria wewe? Hii ni ibada pia ninayoifanya mimi hapa. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba kwa nini unasema. Niseme, kwa nini niseme maneno gani niseme sasa wataka wewe? Wataka niungane kwenye manini huko sijui. Sio vizuri hata kusema.
Watu wanakwenda kusujudu kwenye makaburi ya wenzao. Pumbavu kabisa. Mheshimiwa, unisamehe kama kuna maneno ambayo unaona nimekuwa mkali, lakini sijapenda kabisa. Nimeona kwenye mtandao kuna baadhi ya watu wanamkosoa huyu. Mimi sijafurahi kabisa. Maimamu, natoa wito katika misikiti yetu, Ijumaa zetu, kama tulivyofanya Ijumaa iliyopita juzi, jana sijui. Twendeni katika misikiti tukatoa hutuba, tuwaambie watu maadili ndio yanayotakiwa. Mtume Muhammad katika Qur'ani amesifiwa na aya nyingi sana. Msafu mzima unamsifu Mtume. Lakini angalia aya moja tu, wa innaka la'ala, kale Mungu alivyomsifu hapa. Mtume yuko juu ya tabia tukufu. Yaani juu ya maadili, Mtume yuko juu ya maadili matukufu. Sasa Mungu alikuwa msifu hata wewe una hilmi na adhim. Wewe ni mzuri sana. Wewe sifa zilikuwa zimiminike zozote tu zile. Lakini Mungu akachagua sifa moja tu akamsifu nayo. Mtume pia alikuwa mwana wa zuoni. Hakusifiwa wa innaka la ala ilmin adhim. Amesifiwa kwa nini? Wa innaka la ala. Ndio anachokifanya mkuu wetu wa wilaya. Ataka tabia njema zienee katika wilaya hii. Huu ni wajibu wake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, twendeni katika misikiti tukatoe hutuba za aina hiyo, watu tuwafundishe maadili. Wale watakao kwenda kule wakaharibiwa ndugu zetu, atakao kwenda kuharibiwa kule ni kaka yako, sio wewe hapo, ni kaka yako. Lakini atakao kwenda kuharibiwa kule ni dada yako. Mtu mmoja nimemshangaa sana kwenye mitandao, nimesikia sijui ni maneno ni sijui imetengenezwa, ati asema katika walioshikwa katika lile danguro alikuwemo mke wangu pale na mimi mwenyewe nimemruhusu. Uhayawani wa aina gani huo? Umemruhusu nini we bwege? Ha! Umemruhusu nini wewe? Wewe unataka kusema umemruhusu nini? Hebu sema vizuri wanaume wakusikie. Yaani mke wako umemruhusu aende kwenye danguro akatafute hela. Si uje basi tukupe tu sisi hela. Hela si tumetunzana tunzana sana hapa. Njoo tukutunze tu, sababu gani utunzwe? Upate tu hela. Sasa wewe unataka hela gani za kipumbavu namna hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, hiyo ndio message ambayo inaileta kwenu, maimamu ambao mko hapa, mashekhe wa kata ambao mko hapa, baraza la mashekhe ambalo mko hapa. Mimi nitafanya kazi moja tu. Hapa kuna watu nataka watoe salamu. Naona vijana wangu kama wamewasahau. Mheshimiwa jirani mwenyekiti wa tawi letu CCM, tawi la CCM, mwenyekiti yuko hapa, ambalo liko jirani hapa. Na yeye mwenyewe liko jirani na yeye ni jirani. Jina lake pia anaitwa jirani. Na pia atoe salamu kwa niaba ya majirani. Anafanya kazi kwenye tawi jirani, yeye mwenyewe jina lake anaitwa nani? Lakini pia atoe salamu kwa niaba ya majirani wote, Waislamu na usio Waislamu. Toa salamu mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, mimi nimesimama hapa, ninaye kiongozi mkubwa sana. Mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo mimi ni bosi wangu. Lakini nichukue fursa hii tu niseme machache kwamba awali ya yote niwashukuru viongozi wa dini kwa namna ya kipekee ambapo nilivyoona vijana toka mchana wakiwa wakisoma, naamini watakuwa wamekwenda katika malezi bora. Niwapongeze sana walimu, kazi kubwa mnafanya kufundisha watoto maadili. Na ndio maana shehe wetu mkuu wa wilaya ya Ubungo anakemea sana haya wenzetu wanayofanya mambo ya madanguro. Na anachokisema ni cha msingi, lazima tumpe ushirikiano mkuu wetu wa wilaya kwa dhati kabisa ya moyo wetu. Lakini jingine niseme kwa niaba ya majirani, tuwashukuru tuliokaribishwa wote katika sherehe hii muhimu sana adhimu ambayo imefana kwa kiasi cha kipekee. Niwapongeze sana kamati ambayo iliyofanya shughuli hii na kusimamia na jukumu hili kufikia hatua mpaka sasa kukamilika. Lakini niwaombe ndugu zangu Waislamu, tupendane, na hasa kipindi hiki tunachokwenda cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi, tusiache hizi nafasi zikaelea kwa wengine. Jipime, ujione unatosha, gombea nafasi hii ndani ya kura za maoni ya Chama cha Mapinduzi na nje ya serikali, ikibidi tugombee. Tusiwaachie watu wengine baadaye tukalaumu nafasi hizi zinachukuliwa na watu wengine, matokeo yake wanashindwa kutendea kazi muhimu zinazotakiwa katika jamii. Lakini la mwisho niseme, kuna BVR inakuja kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura. Tuhamasishane sana viongozi katika misikiti yetu, tujitokeze kwa wingi na tupigane kura ikiwezekana, Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie. Baada ya kusema haya, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Mashaallah. Islamu ndugu yake sawa. Lakini tukienda kwenye ulimwengu wa kura, tutaangalia tu anayetunufaisha sisi na anayetufaa. Japokuwa Muislamu ndugu yake ni kwenye imani huko, lakini kwenye eneo hilo mheshimiwa jirani, tutaangalia maslahi zaidi. Sallu ala nabii. Lakini pia kwa niaba ya viongozi wengine ambao wako hapa wa chama na serikali, tumpe mheshimiwa diwani wetu yuko hapa, Mheshimiwa Hassan Mwasha. Leo tuna kina Hassan wawili hapa. Kwa hiyo yeye naye atoe salamu, aweke na neno moja juu. Mheshimiwa jirani ameongea maneno mengi sana. Sasa mheshimiwa diwani yeye atoe tu salamu na aseme neno moja. Kisha baada ya hapo tuendelee na utaratibu mwingine inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Hassan Omar Bomboko, tambue uwepo wa mwalimu wangu Sheikh Zaini Al-Abidina almaarufu kwa jina hilo, ndugu viongozi mliohudhuria hapa pamoja na mashekhe wa kata, nami niseme neno moja, ninaungana na Mheshimiwa DC kupambana na madada poa na makaka poa.
Mashaallah.
Na sisi tukiwa kama Waislamu tuendelee kulipinga hilo swala, maana ni swala ambalo liko nje ya maadili yetu sisi Waislamu.
Sallu ala nabi.
Kipekee anachokifanya Mheshimiwa DC ni jambo la kiimani, ni vyema sisi tukamuunga mkono, na yote atakayelipinga swala hili huyo ni wa motoni. Kwa hili analolifanya tuendelee kumuunga mkono kwa sisi Waislamu kama aya zinavyotuamrisha na maandiko yanavyotuamrisha. Hakika tutafika salama na wilaya yetu ya Ubungo itakuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zinastawi na zenye rutuba kwa hili ambalo analifanya Mheshimiwa DC. Baada ya kuyasema hayo, nami niseme kwamba tuendelee kushirikiana na tushiriki chaguzi za serikali za mitaa kwa amani, tukachague viongozi walio bora hususan wanaotokana na sisi. Baada ya kuyasema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hususan sasa baada ya kuwasikiliza hao, bila shaka wamezungumza kwa niaba ya wenzao ambao wako hapa pia. Mwenyekiti wangu wa Msingwa yuko? Maana mimi naishi Msingwa. Mwenyekiti wa Msingwa yupo eh? Mwenyekiti wa Msingwa wa chama na serikali. Wa serikali yule. Yupo? Hayupo mheshimiwa yule. Basi nilitaka nimpe ka upendeleo kidogo ili na yeye ateme cheche hapa kwenye hadhara hii. Lakini sasa muda unazidi kwenda, itifaki itakuwa namna hii. Mimi nitamkaribisha mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, atazungumza maneno yake atakayozungumza, kisha baada ya hapo maiki itarudi kwangu, nitamkaribisha Sheikh Ramadhani. Sheikh Ramadhani yeye sasa atatukaribishia Sheikh wetu Sheikh Zain ambaye yeye atakuja kufunga hadhara hii. Lakini hivi sasa tumsikilize mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, kijana kabambe huyu, Mheshimiwa Hassan Bomboko, kijana anajitambua sana. Mheshimiwa unajitambua. Unatosha na chenchi inabaki mheshimiwa. Yaani unatosha mpaka chenchi inabaki pia. Mashaallah. Unamwona kijana mwenyewe? Unamvuruga vuruga tu hapo mbao bwana.
Hakuna hiyo bwana.
Hii ni Mtoro TV.